Mara nyingi kitu chochote ambacho kinataka kupoteza ili wewe upoteze mwelekeo, ama mtu yoyote ambaye anakuwa amekuja kwa makusudi mabaya kwenye maisha yako, haji kama mtu mbaya, ila anakuja kama mtu mwema tu, msamaria mwema, lakini mwisho wa siku atakavyofanya jambo fulani gumu kwenye maisha yako, ndio utajua kabisa kwamba yule mtu hakuwa mtu mzuri kwenye maisha yako na hakutakiwa kuwa nao. Hii mara nyingi inatumikaga sana hata kwa vijana, mabinti. Mara nyingi ni kweli kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yao wenyewe, wanakuja kana kwamba ni watu wema, wanawapenda, wanawajali, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanatokea ama wanaishia kwenye eneo fulani baya sana. Niseme hivi kwamba smartphone imekuwa sababu kubwa ya vichwa vingi kuvurugika, ya mambo mengi, ndoa nyingi kuvurugika, kwa sababu ni simu ambayo ina uwezo wa kuficha, kumsaidia kuficha uchafu fulani ambao mtu anakuwa ameuweka eneo fulani ama sehemu fulani. Ndio maana ingia simu nyingi, hasa hizi simu kubwa smartphone kama hii, unashangaa ni kwamba yani mtu ushangaa kila sehemu password. Yani ni kweli hata simu yangu hapa kuifungua hapa lazima nimeweka password, lakini hiyo password ni kwa ajili ya kunisaidia, kwa sababu hizi simu muda mwingine ni kwamba ukishajisahau muda mwingine afu ukawa hujaizima ukaweka mfukoni, shangaa inaweza ikawa inajitachi. Sasa mara nyingi unashangaa mtu kila eneo password, kwenye niko upande wa message password, upande wa phone book password, upande wa namba kasave majina ya ajabu ajabu, picha password, password, password. Kwa nini? Ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha ujanja, zinaitwa simu janja, lakini zimesaidia wengi sana kuharibika akili zao, kuharibika fahamu zao, kuliko kutengenezeka, kwa sababu ni mojawapo ya simu ambayo uchafu wote ambao unauhitaji kufanya, unahitaji kujifunza, malao ya uchafu wote ambao unahitaji kufanya, mara nyingi utaupata ndani ya smartphone, utaupata wewe ujanja wako ni bando lako tu. Sasa mimi nakwambia kwamba jinsi gani kijana atengeneze njia yake, jinsi gani kijana binti atengeneze maisha yake, jinsi gani mtu atengeneze maisha yake bora, maisha yake ya baraka kwa wakati mwingi ujao. Maandiko yanasema ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, unamhitaji Mungu, unamtaka ama umtaki. Unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu, unamhitaji sana. Ila nje na hapo, huko mbele tunachochora. Yaani tunapotea, tunaenda kwenye shimo fulani ambalo tukishaingia kwenye hilo shimo hatutakuwa tena na uwezo wa kutoka kwenye hilo shimo. Yaani hatutakuja kutoka tena. Yaani kwenye uchafu wote, yaani kwenye umalaya, kwenye matakataka mengi ambao tunafanya, ambao tunaona ni kama tunafanya kwa siri. Yaani sasa tunajiingiza kwenye shimo ambalo hatutaweza kutoka, kwenye umalaya, kwenye uchafu hapa na pale. Mambo mengi tunafanya, tunatekeleza. Yaani vitu ambavyo tunavifanya, vitu vingi vitatufanya tuingie kwenye shimo ambalo hatuweza kutokea. Okay, jinsi gani mtu atengeneze njia yake? Anasema ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu, ambalo Daudi aliwahi sema mahali fulani kwamba tangu nikiwa kijana na sasa nimesha kuwa mzee, sijaiona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula barabarani. Anasema tangu nikiwa kijana, tangu nikiwa kijana, yani mpaka sasa nimesha kuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Kwa kweli Mungu ni mzuri, watu wa Mungu. Kwa kweli onjeni na nyie muone. Onjeni na nyie muone, kwa sababu ninachojua ni kwamba neno la Mungu siku zote ni mshauri kwamba fanya 1 2 3 kwa faida 1 2 3. Usifanye 1 2 3 kwa sababu ya hasara ama madhara yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Ndio Mungu, mimi ninachojua Mungu ni huyo. Mungu ni huyo. Tembea katika njia ambayo mwisho yote popote ambapo utaishia hautakuja kujutia kwa namna yoyote ile. Hautakujutia maisha yako, maamuzi yako. Mimi ninachojua ndio Mungu huyo, kwa sababu Mungu aliongoza watu kwenye njia ambayo hawakuja kujutia kwa namna yote ile. Lakini utu wote, baba wote, mama wote, nje na Mungu tunachochora, tunapotea kabisa. Yaani tunapotea kabisa. Kwenye maisha yetu tunamhitaji Mungu kama kiongozi, kama msaada wetu wakati wa shida, wakati wa changamoto, wakati wa ugumu wote ambao unaweza kutokea kwenye maisha yetu. Tunamhitaji Mungu kwa kumtaka ama kutomtaka. Yaani Mungu ni mtakuja.
Yaani ni maji ni sana wema. Mtu mchungaji mmoja aliwasema kwamba wema ni kama maji, yaani maji usipoyafulia utayaogea, usipoyaogea utayapikia, usipoyapikia utadekia, usipofanyia hiki utafanyia hiki, utamwagia hata mimea, utamwagia mimea itaota vizuri. Kwani ni maji hayo, yaani hata kama mnadharau kiasi gani, ndo Mungu mwenyewe, yaani Mungu mwenyewe ni mtakuja. Kafanya umalaya vyovyote vile, kafanya uchafu wa kila namna, kafanya uchafu wa kila namna, kashiriki mambo maovu, katoe rushwa, sijui kafanya hivi, kadange, nenda. Ukishaumia huko utajua, nadhani kilichobaki ni Mungu tu. Kwa kweli basi tu, ila naonea, ngoja mimi niishie hapa kwanza. Ngoja mimi niishie hapa, lakini karibu sana mtu wa Mungu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen.